Majina naitwa Engineer Charles Pambe. Mimi ni meneja wa RUWASA wa mkoa wa Songwe. RUWASA ina mwaka mmoja mpaka sasa. Tulianza mwezi wa 7 2019. Lakini ndani ya mwaka mmoja katika mkoa kupitia P4R tumeweza kukamilisha miradi 24. Kwa utaona kwamba ni improvement kubwa na fedha tuliyotumia ni kidogo. Lakini kabla ya kuanzisha RUWASA tulikuta miradi inayoendelea ya mfuko. Miradi ya mfuko tumejaribu kutathmini kupitia wakandarasi wale. Tumeona kwamba wakandarasi wale walikuwa wanatumia muda mrefu kutekeleza ile miradi, lakini pia walikuwa wanatumia gharama kubwa. Tumekuwa na mradi mfano Yula. Mradi yule ni mkandarasi yule ameweza kurudisha milioni 244 kwa fedha ambazo alikuwa ametenda ziko juu, yani ni overprice. Lakini tuna mradi mwingine ambao ulikuwa katika wilaya ya Mbozi unaitwa Itaka. Itaka na yenyewe ukiangalia hata hii kama ile aliweza kutekeleza mkandarasi kwa milioni 200 na kitu. Lakini baada ya kupitia mkandarasi yule ameweza kurudisha milioni 143. Kuna mradi mwingine unaitwa Garula huko wilaya ya Songwe. Mkandarasi ameweza kurudisha milioni 92. Kwa tunaona kwamba sisi utekelezaji wa P4R kwetu sisi ni mafanikio makubwa, kwa maana ya kwamba tunatumia fedha kidogo lakini kwa muda mfupi. Tunaona kwamba ndani ya mwaka mmoja kama tumetekeleza miradi 24, tuna imani kwamba ndani ya miaka 5 ya kipindi cha Mheshimiwa Rais Magufuli, Songwe yote mkoa watu wote watakuwa wanapata huduma maji safi na salama. Ukiangalia kama nilivyosema, Songwe tumebakiza vijiji 13 kati ya vijiji 43. Lakini hivyo hivyo na ukienda Ileje, coverage mpaka sasa kwa Ileje ni asilimia 91. Kwa hiyo utaona kwamba asilimia 9 ndani ya muda mfupi tutakuwa tumekaa. Lakini kwa ujumla katika mkoa wa vijijini tuna asilimia 73 wananchi wanapata huduma maji safi na salama. Kwa hiyo asilimia 27 ndani ya miaka 5 inayokuja wote watakuwa wanapata huduma maji safi na salama.
Mimi naitwa ndugu Joash Nyitambe, natokea Wizara ya Maji, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA. Tumekuja kutembelea miradi katika mkoa wa Songwe. Sisi kwa ujumla kwa kweli kama wizara au timu iliyokuja hapa tumefurahi sana jinsi utekelezaji wa miradi inavyoenda. Maana miradi kwa mfano hii miradi ya maji vijijini inayosimamiwa na RUWASA kwa kweli kwa mkoa wa Songwe wamefanya kazi kubwa sana. Miradi kwanza inatumia fedha kidogo ukilinganisha jinsi ambavyo wangetumika wakandarasi, lakini miradi inakamilika kwa wakati, na nafikiri wote tumeona, na bahati nzuri kwamba kote tulikotembelea, miradi tuliyotembelea, maji yanatoka na wananchi ambao ndio watu wanufaika wanafurahi. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba wananchi wa mkoa wa Songwe wasiwe na wasiwasi, serikali hii ya awamu ya tano ipo kwa ajili yao, na sisi kama wizara tutashirikiana na wenzetu walioko mikoani pamoja na kwenye mamlaka na wilayani kuhakikisha kwamba miradi yote ya maji inatekelezwa kwa wakati, na mmeona faida ya kutumia Force account, kwa maana kwamba wataalamu wa ndani, miradi inaenda kwa kasi na kunakuwa hakuna longolongo.
Jina ni Youngson Msumeno Simbeye, mkazi wa Matulabi. Kwa hiyo niseme kwamba kule nyuma habari ya maji haikuwa sahihi. Huu mradi umekuwa mzuri katika maana gani? Katika maana ya kwamba gharama zake si za kutisha ukilinganisha na kipato cha mwananchi, hata mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo kwanza chanzo chake kimefanyiwa utafiti. Kwa hiyo pale ambapo maji yanatoka tumeaminishwa kwamba ni maji salama. Kwa hiyo tendo tunakusema tunakunywa maji salama, basi tunakuwa sahihi kuyanywa maji ya mradi katika Shangwe. Siku ya kupatiwa mradi huu tulifurahi, na baada ya kusambazwa mabomba haya tumefurahi. Na hata saa hizi kwa taarifa yako, sawa mtu aliyekuwa amezoea kuchota maji mtoni, lakini amini usiamini, lazima maji ya kunywa anaenda kuteka katika bomba zetu.
Kwa majina anaitwa Esther Ruben Mzeleka. Kwa kweli kiujumla sisi wananchi maji tulifurahia tulivyoletewa. Kwa bei tuliokuwa tumetangaziwa kwanza awali ilikuwa ni 50. Tumechota kama wiki moja tukaja tukapandishwa bei. Lakini kwa kufuatana na hali ambayo sisi tuliotangulia kufika hii Tunduma, mazingira ya maji tulivyokuwa tunayapata, kwa bei ya shilingi 100 tumeona ni iko sahihi. Tunapata maji kwa wingi.
Jamani, mimi ninashukuru sana kwa mradi huu wa maji. Kweli wa mama tulikuwa tunapata shida ya maji. Saa 8 tunaacha bwana zetu wamelala. Tunaenda huko kwenye vikorongo huko kutafuta maji. Tunarudi bwana zetu anasema hivi anakuwa ni maji au mfano wa maji. Basi lakini kwa mradi huu mimi ninashukuru, saizi ndoa yetu imetengamaa. Tukipata hata 500 tunanunua maji, tunafua visepe, basi tunashukuru.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.